Nitaionyesha kamera mkono wangu. Na uzungusha hivi. Na uchukua tena. Fanya hivi unarudi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Umeona kuna pembeni yangu nina mtu hapa nimesimama naye. Ukimtazama sura yake si ngeni. Natumaini utaweza kujiuliza huyu mtu nilimuona wapi. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh, namshukuru Mungu.
Sijategemea kama nitakukuta hapa.
Yani ndo hivyo umenikuta sasa.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi, majina yako.
Mimi majina yangu niliopewa na wazazi wangu naitwa Athman Ford Athman. Ya jina la usanii najulikana kama Wabogojo.
Wabogojo. Mtazamaji, kama huyu jamaa umeweza kumsahau katika wimbo wa Mr Nice ile Kikulacho, yes. Unaweza kuna jamaa fulani hivi alikuwa anajipinda anacheza kwa style, basi ndio huyu hapa ambaye leo nimesimama naye siku hii hapa ya leo. Nina mengi ya kuongea naye, yani si nikwambia, yani nina mengi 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 ya kuzungumza naye, lakini yote na yote kuna kitu kimoja. Leo nimekuona hapa. I think that labda umepata mwaliko au umekuja wewe kama wewe umesikia jambo na vijijambo, basi umeamua kuja kwa support.
Hapa bwana mimi nimepata mwaliko ya kwa sababu hawa jamaa mimi nawasapoti tokea muda sana. Nilivyoanza kuwaona nikaanza kuwafuatilia kwa sababu wanafanya vitu vizuri sana, tofauti, unique. Kwa hiyo nikaanza kuwafuatilia na naona wametambua mchango wangu. Ndio maana wamenialika pia.
Kutokea kile kipindi cha Mr Nice na wimbo wake mpaka leo hii hapa, ni kwamba ni swali ambayo itakuwa privacy kidogo, labda anaingilia maisha yako, lakini vile vile mtazamaji anataka kujua sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Sanaa.
Sana upande upi?
Vile vile mimi ni msanii, unajua ni msanii lakini sasa hivi nafanya vitu vingi sana. Ya mimi ni msanii wa kuigiza, ni msanii wa sarakasi, ni msanii pia nacheza, umeona, msanii wa vichekesho na pia mimi mambo mengi sana nimejifunza sasa hivi ya mambo ya stage performance, mambo ya scuba diving, swimming, kwa sababu kuna show ambayo nilikuwa naifanya huko China, Macau, ni lazima ujue kuogelea. Kwa hiyo vitu vingi sana nimefundishwa, kwa hiyo sasa hivi mimi na vitu vingi sana tofauti na nilivyokuwa zamani. Yeah.
Kuna vijana ambao walikuwa wanakufuatilia, natumaini basi mpaka sasa hivi watakuwa bado wanakufuatilia, ambao unaweza kusema labda unawa inspire kwa namna moja au namna nyingine, especially katika sanaa yetu ya Tanzania. Unawaambia kitu gani?
Mimi nachoambia kwamba wasikate tamaa, ya waendelee kufanya kile kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu na akivunji sheria za hapa Tanzania na nchi nyingine, ya waendelee, wasivunjike moyo.
Unaweza kutupa staili moja?
Staili moja, hamna tatizo. Nishikie mwaliko wangu, nitaionyesha kamera mkono wangu. Na uzungusha hivi. Na uchukua tena. Fanya hivi unarudi.
Mtazamaji wa The Judges Media, kama vile unavyoona bado kipaji kipo pale pale, kipaji hakijapotea. Nakutakia siku mwema.
Asante sana, naenda kuenjoy huko ndani. Maana yake leo ni balaa. Unajua nawaonaga tu kwenye TV, kwenye YouTube nini, lakini leo ni live. Acha niende. Angalia ninavyoondoka.
I see you later.
Angalia ninavyoondoka.
Mtazamaji wa The Judges Media, basi pale popote pale ambapo unatufuatilia, kama pale awali nilipokuambia, tupo kwenye ukumbi wa makumbusho wa taifa hapa Posta, Dar es Salaam, na kuna mengi ambayo yanaendelea huko ndani, especially ni jambo la mambo ya lile kundi la wachekeshaji hapa Tanzania, Jambo na Vijijambo. Endelea kuwatazama na kuweza kufuatilia The Judges Media uweze kupata vitu vingi sana especially vinavyoendelea humu ndani. Mimi naitwa Official Rizmali wa mama, lakini kameramani wangu anaitwa Almanus Mwasenga. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.